Tunawakaribisha katika mkutano wa Shirikisho la Riadha Tanzania RT. Na kubwa ambalo tutalizungumzia kama mtakumbuka tarehe 13 mpaka 14 Mei tulikuwa tuna tukio moja kubwa la michezo ya vijana ukanda wa Afrika Mashariki inaitwa EAAR Youth Athletic Championship, ambayo Tanzania sisi tulikuwa wenyeji na tuliweza kuhosti nchi 7. Kwa hiyo tunashukuru kwa support ambayo mlitupa, vyombo mbalimbali vya habari, wadau mbalimbali ambao tulishirikiana nao, serikali, wizara husika, hususan uongozi wa uwanja ulitupa support kubwa, wadau wengine kama Benki ya NMB, PPF, Serengeti Marathon na Vodacom. Kwa hiyo tuliweza kufanikisha yale mashindano na tuliweza kupata mafanikio makubwa zaidi.
Nashukuru sana kwa ujio wenu na nawashukuru kwa kutuunga mkono. Kimsingi hata ninyi mmekuwa ni waandalizi wasaidizi wetu kwa sababu mlikuwa mkipeleka habari ya mafanikio. Nashukuru. Baada ya mashindano hayo kwisha, kwanza tumeshukuru Mungu kuyaandaa. Pamoja na changamoto, ilifika hatua kidogo tushindwe kuyaandaa kwa sababu ilikuwa ni ya gharama kubwa sana. Lakini tusingeandaa tungepata hasara kubwa, kwa sababu mafanikio tuliyoyapata zaidi ya kuwa na medali nyingi kuliko Kenya, kwa maana tulikuwa na medali 18, Kenya walikuwa na 15. Japokuwa Kenya wametuzidi kwa medali moja ya gold. Sisi tumekuwa wa pili, lakini kwa ushindi mkubwa tu wa kuwa na medali nyingi kuliko Kenya. Lakini mafanikio makubwa tuliyoyapata ni kwamba vijana wetu zaidi ya 10 wamequalify kwenda mashindano ya dunia ya under 18 ya junior, World Junior Athletic Championships itakayofanyika Nairobi, Kenya, mwezi wa 7. Sasa tusingefanya mashindano hayo, maana yake ni vijana wetu hao zaidi ya 10 wasingepata fursa ya kuqualify. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kuyafanya mashindano hayo. Kwa hivyo Watanzania watakuwa wanajua medali ndio issue kubwa, lakini vile vile qualification ya kwenda mashindano ya dunia ndio issue nyingine kubwa, ambapo timu zetu za relay 3 automatically zimequalify kwenda mashindano ya dunia. Japo kuwa tuna changamoto ya kwamba IAAF, Chama cha Riadha cha Dunia, imetupatia kota ya watu wawili tu. Kwa sababu ya ushiriki based on our last participation tunapata fursa kidogo sana, lakini naamini kabisa chama tutafanya lolote tuwezalo ili kuweza kuwapeleka hao wengine walio qualify, ili tuweze kuwa tumeweka akiba kwa baadaye. Tukishiriki wengi safari hii, maana yake next time tutashiriki wengi vile vile. Lakini ikumbuke kwamba vile vile mwaka huu RT itakuwa busy sana kwa sababu tuna mashindano mengine ya dunia makubwa kabisa ya seniors yatakayofanyika London kati ya tarehe 3 na tarehe 14 mwezi wa 8 yatafanyika London. Mpaka sasa hivi tuna vijana wetu 7 ambao wameshafikia viwango wakiongozwa na Simbu, Alphonce Felix Simbu, Ezekiel Jafari, kuna Saidi Makula na Magdalena Shauri, na vile vile tuna Gabriel Gerald ambaye amequalify hivi majuzi kule Marekani. Lakini jitihada zetu zingine, kesho kutwa Ijumaa wataondoka vijana wengine wawili, Ismail Juma na Joseph Joshua, wanakwenda Colorado Marekani, ambapo watakimbia kule Boulder Colorado, na baadaye watakwenda kukimbia mashindano ya uwanja kule Oregon, Portland Oregon, ambapo tunaamini nao wataongeza idadi ya watu wetu watakao qualify. Tunafurahia mafanikio, lakini mafanikio yana changamoto zake, kwamba sasa tuna kambi mbili ambazo ziko mbele yetu, kambi ya vijana hawa wadogo na kambi ya vijana wale wakubwa, ambazo zote zinaenda sambamba, mashindano ya mwezi Julai na mwezi Agosti. Kwa hivyo kwa fursa hii vile vile tunapenda kushukuru wadau waliotuwezesha, waliotusaidia kufanikisha mashindano yaliyopita. Kwanza nishukuru kabisa kamati tendaji ya Shirikisho la Riadha Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania Anthony Mtaka, Makamu wake wote wawili William Kalage na Dr. Hamadi Ndee kwa kuweza kufanya yote yaliyotokea, lakini bila kumsahau Philbert Bayi ambaye ndio alikuwa mkurugenzi wa michezo hii. Record keeping zote anajua yeye.
Mwezi huu wa tano tulipaswa kufanya mashindano ya taifa ambayo ni tukio la kila mwaka katika program za riadha. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya, manake vitu viwili vikigongana kuna uzuri wake na ubaya wake. Wenzetu wa shule za msingi, uongozi wa shule za msingi na mashindano ya shule za sekondari wametuomba kwamba tukifanya mashindano mwezi wa tano huu kabla shule za msingi hawajafanya, maana yake watakosa nao kufanya mashindano ya taifa. Maana wao watakuwa sijui Mwanza sijui wapi, sisi tukifanyia Dar es Salaam watakosa. Kwa hiyo tutoe nafasi na kule ndo kwenye Tanzania ya kesho kimichezo, kwa maana ni watoto. Kwa hiyo tumeamua mashindano yale tutasogeza baada ya mashindano ya shule za msingi na shule za sekondari.